Sana tunabarikiwa kupokea ugeni mkubwa kama huu, mtu ambaye ametingiza mataifa kwa upako na kwa neema ya kinabii na miujiza na ishara. Nao tuko pamoja na Bishop amewasili tayari na tunafurahi tukimpokea pamoja na Dr. Peter Nyaga. Sema kitu kabla Bishop hajaongea.
Ya mgeni ambayo tulikuwa tunasubiria tayari amewasili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wewe ambao uko pale nyumbani tayari unasikia vigeregere hapo nyuma ya kwamba tayari nabii amewasili jiji la Dar es Salaam. Karibu sana Watanzania, wanakupenda, wamekuombea na walikuwa wanakusubiri kwa hamu. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona kwamba wamekusubiri.
Nimeona.
Karibu uongee nao tuambie kwamba ni kitu gani ambao Watanzania na wasio wa Tanzania wategemee ukipokea katika mkutano huu wa kinabii.
Ninashukuru sana na ninashukuru tena kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipokea. Nasema kwa watumishi wa Mungu, Mungu awabariki zaidi. Ni wakati Tanzania ambayo inaenda kujulikana kwa njia isiyo ya kawaida.
Amen.
Na maandiko matakatifu yanasema, nendeni ulimwengu mzima na mwende mkafufue wafu na wenye kupooza wasimame.
Yes.
Ninajua ya kwamba kuna historia mpya ambayo inaenda kusikilikana jiji la Dar es Salaam.
Amen. Amen.
Tumekuja na ninajua tutaacha mbegu ambayo itafanya kazi kubwa nyuma baadaye. Asante sana.
Tanzania tumejaliwa neema kubwa na baraka ya kipekee kupokea mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuinua mataifa na mataifa mengi yamebarikiwa kwa huduma yake. Amekuwa baraka katika Afrika na katika nchi za wazungu, hasa hususan Canada. Na huyu ndugu ni mtumishi mwenye nguvu kabisa na Mungu anamtumia kwa upako mkubwa, na anaitwa Bishop Innocent Rugagi. Mimi nikiambatana na ndugu yangu Bishop Dr. Peter Nyaga, tuko hapa tukimkaribisha ndugu yetu mtumishi wa Mungu Bishop Prophet Innocent Rugagi kutoka Canada ili awe baraka kwa Watanzania. Niwaombe Watanzania wote ambao watajumuika katika mkutano huu ambao tunauandaa hapa viwanja vya Mwananyamala Garden, karibu na Kinondoni Studio, wakaribie na walete wagonjwa mbalimbali. Mungu anamtumia pia katika miujiza na ishara, na sote tutakuwa pamoja tukibuni mkutano ya wahubiri watatu, mimi mwenyewe Dr. Prophet Peter Nyaga na Dr. Innocent Rugagi, sote tutakuwepo pale kwenye mkutano ule. Mkutano tayari umeanza na tunawakaribisha watu wote. Mimi naitwa Nabii Dr. Elisha Muliri, kiongozi wa Ebenezer Restoration Ministry for All Nation Tanzania na duniani pote. Mungu awabariki sana.
Mkutano huu nimealikwa pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Innocent kutoka Canada, ambao ndio tumekuja kumpokea hapa airport, na dakika chache tu atakuwa hapa uwanjani, na leo ndio anahubiri katika mkutano huu. Madhumuni ya mkutano huu pia tunaliombea taifa la Tanzania. Tunaombea mama yetu Mama Samia ili aendelee kufanya kazi yake vizuri, na tunaombea serikali ya Jamhuri ya Tanzania, bila kusahau kuiombea East Africa. Kuombea East Africa Community tutaiombea kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo nitoe wito kwa viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa dini, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wasio na kazi, wahudhurie mkutano huu. Mkutano huu pia unaambatana na kusaidia wajane na yatima. Jumapili tutakuwa tunatoa misaada mbalimbali kwa familia ambao asina matumaini. Kwa hivyo niseme ya kwamba kama ni mjane au yatima au mlemavu, Jumapili hii tutatoa misaada mingi sana pale kanisani Ebenezer kuhitimisha mkutano. Kwa hiyo mkutano huu ni wa dini zote, ni wa madhehebu yote, watu wote mnakaribishwa, na ni kuanzia saa 8, kuanzia saa 8, na tumekondisha viti au tumeweka viti zaidi ya 10,000 mkutanoni, ili watu wakija unakalia, unasikia neno la Mungu na pia unajifundisha. Na tunaombea watu wa aina zote. Tunaombea wagonjwa, una mgonjwa wako mlete. Hao watumishi watatu, mimi mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, nabii Elisha Muliri pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Innocent, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, hata kama uliombewa ikakataa, Yaani iligoma kabisa, eh? Ulienda hospitali ikagoma, ukaenda kwa mganga ikagoma, popote ulienda iligoma. Tukiunganisha power tatu, nakwambia what God can do no man can do, lazima kieleweke. Tunasema hiyo imeenda na hiyo magonjwa inaenda moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninawaomba kabisa hudhuria mkutano huu, jiandae mahali popote unatuona saizi kwa mtandao, unatuangalia kupitia YouTube, njoo sasa hivi. Unatuangalia kupitia Facebook, karibu kabisa. Wale wanatuangalia kupitia Urejesho TV, pia Urejesho TV iko live kabisa mataifa 72. Wale wote mnatuangalia kupitia matelevision au mitandao ya kijamii, karibuni katika mkutano huu. Njooni tuombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njoo tuombee Tanzania iendelee kuwa na amani, na tunampongeza mama yetu Mama Samia, anafanya kazi nzuri, na sisi kama watumishi wa Mungu tuko nyuma yako mama.
Kwa majina naitwa Anna Masawe, ni mkazi wa Kinondoni Studio. Ninasali kanisa la Ebeneza kwa Dr. Nabii Elisha Mliri. Tuko mahali hapa viwanja vya Nyerere kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu wa kimataifa anaitwa Innocent. Ujio wa huyu mgeni utakuwa ni wa maajabu sana hapa Dar es Salaam. Tuna mkutano mkuu viwanja vya Garden Mwananyamala. Kuna manabii watatu ambao watahudumu kwenye huu mkutano na Mungu anaenda kuwatumia kwa namna ya ajabu sana kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Tunaamini kabisa kwamba kupitia Innocent, mheshimiwa huyo anayekuja tunayemsubiri, kupitia baba yetu Nabii Elisha Mliri na kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Peter Nyaga, wengi watafunguliwa, viwete watatembea, wasioona wataenda kuona, na Mungu atajidhihirisha kwa namna ya pekee kabisa.
Naitwa Benedetta Frank, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tuko hapa uwanja wa ndege kuja kumpokea Bishop Innocent kutokea mji wa Canada. Pia nikwambie tu wewe ambaye uko nyumbani, unayetutazama kwenye TV, unayetusikiliza kwenye redio, sisi tunapatikana Kinondoni Studio, na ujio huu wa huyu mgeni ni ujio mkubwa sana. Tunaamini Mungu anaenda kumtumia kwa viwango vikubwa sana. Hata kuwa peke yake, kutakuwa na nabii Prophet Elisha Mliri, kutakuwa na nabii Dr. Peter Nyaga, ambao hawa manabii Mungu ataenda kuwatumikisha sana. Na wewe ambaye ulikuwa umefungwa, ulikuwa umeteseka miaka mingi, kuna magonjwa ambayo ulikuwa imekutesa, tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kukufungua. Huu ujio sio ujio wa kawaida, ni ujio wa pekee, ujio wenye nguvu, ujio wenye utukufu, na tunaamini kwamba Mungu anaenda kutenda miujiza kupitia watumishi hao watatu.
Asante sana.
Basi watu wote tunawakaribisha, njoni mara moja kwenye mkutano. Wale ambao hamjafika, mkutano umeanza tayari. Mkutano unafanyika viwanja vya Mwananyamala Garden. Chukua usafiri wowote mahali popote ulipo Tanzania, Dar es Salaam, ukulete Moroko. Ukifika Moroko ama Mkwajuni ama Kinondoni Studio, mwambie dereva akuelekeze viwanja vya Mwananyamala Garden. I will see you there. Don't miss. Bye bye.
Amen.
Hapo ndo utakumbuka.